Basi ujumbe ambao tunatembea nao leo unasema tunza mavazi yako na fua mavazi yako. Tunza mavazi yako na fua mavazi yako. Yapo mavazi ya nje na yapo mavazi ya ndani. Mavazi ya nje ni haya ambayo tunayavaa sisi. Kila mmoja hapa alipo amevaa mavazi. Hayo yanaitwa ni mavazi ya nje ambayo yanausitiri mwili wako dhidi ya uchafu au aibu. Kwa mavazi yanahitajika sana. Mtu ambaye avae mavazi kwa namna moja nyingine tunaweza tukamtafsiri kama amerukwa na akili au ana wazimu, ndio mtu ambaye avae mavazi. Lakini kwa mtu mwenye akili timamu, mavazi ni sehemu katika maisha yake, haijalishi ni aina gani, lakini ni sehemu muhimu katika maisha ya mwanadamu. Ndio maana hata ukienda huko barabarani utakuta watu wote utakuta na mavazi, haijalishi viwango vyao vya uwezo wa kuelewa, viwango vyao vya mafanikio, lakini vazi ni kitu cha msingi sana. Sasa pia katika roho kuna mavazi ya rohoni, ambapo wengi waga hatujuagi jambo hili kwamba kunayo mavazi ya rohoni kama vile yalivyo mavazi ya mwilini. Na kuna watu ambao hawana mavazi ya rohoni na hivyo wanakuwa wapo katika aibu, na kuna watu wana mavazi ya rohoni na hivyo aibu yao imefichwa. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kwa leo tutaenda kuangalia mavazi ya rohoni, ambapo ujumbe unasema tunza mavazi yako na fua mavazi yako. Neno la msingi linatoka katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 16 na ule mstari wa 15 na Ufunuo sura 22 na ule mstari wa 12. Naomba tuanze Ufunuo sura ya 16 na ule mstari wa 15. Biblia inasema, tazama naja kama mwivi. Huyu ni Yesu. Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake. Anasema tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake. Biblia inatumia lugha hizo, lazima tuzitumie hizo hizo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Anasema tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake. Alipokuwa anasema heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, sio mavazi ya mwilini. Alipokuwa anasema heri akeshaye, sio kukesha katika mwili. Mara nyingi sana tunaposoma maandiko tunadhani kukesha ni kule tunapokuja kwenye mikesha namna hii. Sio maana hilo andiko. Kukesha kunakozungumziwa pale ni kuwa macho katika roho. Unaweza usiwe mkesha hapa, lakini ukawa unakesha katika roho. Upo macho, macho yako yanatazama. Unakuwa hulali. Mahali fulani kwenye Biblia anasema amka wewe usinziaye ufufuke kutoka katika wafu. Kuna kulala katika roho na kulala katika mwili. Kuna kukesha katika roho na kukesha katika mwili. Kwa hapa anaposema heri akeshaye, anasema anamaanisha kukesha katika roho. Na anasema ana heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, anamaanisha mavazi ya rohoni. Bwana Yesu na apewe sifa. Sasa naomba nisome tena kitabu cha Ufunuo sura 22 na mstari wa 12, alafu tutakuja sasa tuangalie mavazi ni mavazi gani. Ufunuo sura 22 mstari wa 12, tena neno la Mungu linasema, tazama naja upesi, na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Mstari wa 14, usikilize. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Kule anasema heri atunzaye mavazi yake, huku anasema heri wafuao mavazi yao, wawe na amri ya kuelekea ule mti wa uzima. Maana yake ni kwamba kuna kigezo cha kuelekea mti wa uzima. Unaweza kuwa na mavazi, lakini kama mavazi yako ni machafu, hauwezi kuingia katika ule mji takatifu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Hauwezi kuingia pale, hauwezi kuelekea ule mti wa uzima ambao upo katikati ya Yerusalemu mpya. Kuna mahali ambapo ukifika hawakuangalii tu kuvaa kwako, lakini wanaangalia usafi wako. Ukialikwa pale Ikulu ukiwa mchafu uingie. Bungeni pale ukiwa mchafu uingie. Kwa hiyo sio tu mavazi, lakini je, umezifua nguo zako? Na katika roho hapa ndo Yesu anachotuambia hicho. Anasema huko heri atakayetunza mavazi yake, lakini tena anasema heri yule mtu ambaye atafua mavazi yake, awe na amri ya kuelekea ule mti wa uzima.
Kwa kuna njia ya kuelekea mti wa uzima inahitaji usafi wa mavazi, sio mavazi ya mwilini, mavazi ya rohoni. Sasa haya mavazi ya rohoni ni yapi? Ya mwilini tunajua ndo t-shirt, shati, socks, pia viatu ni mavazi, mtandio na vitu vingine vyote tunajua mavazi ya mwilini. Sasa rohoni pia yapo mavazi, na utaona mtu hawezi kuwa na vazi moja tu. Utaona mtu ana kilemba, au anaweza kuwa na kofia, anaweza kuwa na koti na shati, anaweza kuwa na kitu kingine chochote, jaketi, mtandio na kadhalika. Mavazi yako mengi kwa mtu mmoja. Hali kadhalika katika roho kuna mavazi mengi kwa mtu mmoja au kwa roho moja. Sasa haya mavazi ni yapi? Ndio nataka tukaangalie, tujue umuhimu wa kuwa nayo na kuyatunza na kuyafua. Haya mavazi ni yapi? Naomba tuende kwenye kitabu kile, kitabu cha Kolosai sura ya 3 mstari wa 12 hadi wa 14. Sasa angalia mavazi haya yanayotajwa ya ndani ni yapi ambayo tunapaswa kuwa nayo, na kuna watu pia hawana haya mavazi. Anasema basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, wewe na mimi, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa, angalia hilo neno linalosema jivikeni. Hajasema tafuteni, hajasema chukueni, hajasema ombeni, anasema jivikeni. Kitu kinachovika au kinachovikwa ni vazi siku zote. Bwana Yesu nasikie sana. Anasema jivikeni, jambo la kwanza, moyo wa rehema. Jambo la pili, utu wema, ni vazi hilo. Jambo la tatu, unyenyekevu. Jambo la nne, upole, ni vazi hilo. Kama vile sasa unaweza kuhesabu. Utu wema labda ni shati, unyenyekevu ni koti, upole ni kilemba au kofia. Tarudia pale ili tuende vizuri tena. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, jambo la kwanza. Utu wema, jambo la pili. Unyenyekevu, jambo la tatu. Upole, jambo la nne. Uvumilivu, jambo la tano. Mkichukuliana na kusameana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Mstari wa 14 anamalizia na vazi moja ambalo ni kubwa sana linalotimisha yote. Zaidi ya hayo yote jivikeni upendo. Zaidi ya hayo yote. Tunakwambia hebu vaa shati, vaa socks, vaa gauni, vaa suruali, vaa kila kitu. Alafu anamaliza kusema zaidi ya hayo yote tembea na mtandio au rubega au lile Masai shuka au blanketi zito. Na hapa anamaliza kwa kusema hivi, zaidi ya hayo yote jivikeni upendo. Kwa upendo na wenyewe ni vazi. Ndio kifungo cha ukamilifu. Kifungo. Unaona kifungo? Nguo yote sina kifungo. Anasema ndio kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue moyoni mwenu, ndio mlioitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukrani. Tuishie tu hapo. Haya ndio mavazi ya ndani ambayo Biblia inataka tujivike. Ukiyasoma haya mavazi utaona amerudia tena katika Galatia 5:22 kwa lugha nyingine kule anaitwa matunda ya Roho. Turudi pale kwenye Galatia 5:22. Wagalatia sura 5 mstari wa 22. Baadhi ya hayo yamerudiwa hapo. Anasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, lingine laongezwa huku vazi hili. Amani alikuwepo kule, hili ni vazi. Uvumilivu lilikuwepo kule kwenye Wakolosai 3, ni vazi. Utu wema lilikuwepo kule kwenye Wakolosai 3, ni vazi. Fadhili alikuwepo na lenyewe pia ni vazi. Uaminifu ni vazi. Upole lilikuwepo kule. Kiasi alipo jua mambo kama hayo hakuna sheria. Kwa utaona mavazi yako mengi ambayo mtu unapaswa kuyavaa katika roho, sio katika mwili. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 3, sura 13, anasema hivi, nijapo nena kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo mimi sio kitu. Tukikosa upendo sisi sio kitu. Mbele za Kristo tuko tupu. Nitumie lugha, tupo tupu. Aibu yetu inaonekana, hatuwezi kumsogelea Mungu. Mtu akiwa tupu hapa hawezi kutembea barabarani hapo, hawezi kutoka nje. Anaweza kama mlemavu akatoka nje, anaweza kawa ni maskini akatembea nje, lakini akikosa mavazi hawezi kutoka nje. Kwa hiyo mavazi ni kitu kikubwa sana ambacho kinampa mtu ujasiri, confidence, na pia hatua kwenda mbele. Sasa hapa Mungu anasema kabisa, mtu asiyekuwa na mavazi, usipokuwa na mavazi ya roho kumkaribia Mungu haiwezekani kabisa. Ndio maana anasema pasipo upendo mimi si kitu. Alafu anaelezea pale matunda ya upendo, anaweza kuwachambua pale. Upendo hautakabari, Upendo hauhesabu mabaya. Ukishaanza kuwa mtu wa kumhesabia mwingine mabaya, Biblia inatafsiri huo sio upendo. Kwa sababu hata Mungu angetuhesabu mabaya, angehesabu mabaya yetu, hakuna mtu angesimama leo. Tumekuja kanisani mahali hapa, tuongee ukweli wa rohoni kabisa. Kila mtu amekosea. Kila mtu amekosea. Bado tutaendelea kuitwa watakatifu. Jiulize kwa nini tunakosea lakini bado Mungu anatuita ni watakatifu. Tena anasema watakatifu walioko duniani ndio wanaopendezwa na. Jana uliwaza mawazo mabaya, ulimkasirikia mwingine. Mungu angehesabu hayo makosa 1, 2, 3, 4. Na hakika leo hii tusingekuwa hata na sababu ya kuwepo hapa na kuita nguvu za Mungu zikashuka. Mungu asingejibu hata maombi yetu. Angezuia mvua hii tunayoipokea kama Mungu angekuwa ni kuhesabu makosa. Lakini anaona makosa yetu hahesabu, sio kwamba anayakubali au anayapenda. Kwa sababu anatupenda sisi, ndio maana saa nyingine yale maovu, makosa hahesabu ingawa yapo. Ukiwa na mtoto wako unaweza kuona anaweza kufanya vitu, lakini makosa utamwadhibu, lakini makosa huyahesabu, makosa mtoto wako huyahesabu. Siku zote atakuwa ni mzuri tu kwako. Siku zote atakuwa ni mzuri, hata kama anakuumiza bado atabaki kuwa mzuri tu kwako. Lakini wa mwingine unaweza kuona kuna kasoro sana, lakini wa kwako anaga kasoro. Ni Mungu ndivyo anavyotuangalia namna hiyo hiyo. Ukishakuwa mtoto wake anayeona makosa yako, lakini kwake yeye bado ni kipenzi chake. Na hivyo hivyo anatuambia kama yeye alivyotupenda na sisi tupendane kwa namna hiyo hiyo, kwamba tusihesabiane makosa. Ukiwa na sababu ya kumchukia mwenzako, tafakari jambo moja zuri. Kuna mhubiri mmoja aliyewahi kumsikiliza, nikasema huu ni ufunuo wa kweli. Anasema hivi, ukitaka kumpenda jirani yako au mtu ambaye unaishi naye ambaye anakukosea, anasema usiangalie yale 99 mabaya anayokufanyia, angalia ile moja zuri ambalo amekufanyia au ambalo alishakufanyia. Ishi na hilo, tembea na hilo. Anasema ukiwa na hiyo kanuni ya kuweza kuangalia moja tu zuri yule aliyenitendea, kaka aliyonitendea, dada aliyonitendea, mtoto aliyonitendea, baba aliyenitendea, mama aliyonitendea, hilo moja la kutosha ukaa kumpenda mtu milele. Lakini ukiweza kufikia hiyo point ya kuweza kuona jambo moja ni la thamani sana, na hayo mengine yote ukayaacha, huyo mtu utampenda daima. Na hapa ndipo anapotuambia tujivike upendo. Maanake tutafute upendo kama vazi, tukanunue hilo vazi kwa gharama yoyote. Hilo tukilipata, wewe unaweza kuona sio kitu cha kukusogeza mbele za Mungu, lakini kina maana sana katika ulimwengu wa roho. Na ukikikosa kina maana sana katika ulimwengu wa roho, kinakuweka mbali na Mungu. Kwanza utakuwa na aibu. Ndio maana anasema pale, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake. Kuna kutunza mavazi, tutaangalia jinsi gani tunatunza haya mavazi. Asende uchi hata akaiona aibu yake. Bwana Yesu nasifiwe sana. Lakini anasema tena unyenyekevu. Unyenyekevu ni kitu ambacho ni vazi la msingi sana kwa Mkristo yoyote. Kinyume cha unyenyekevu ni kiburi, na kinyume cha kiburi ni unyenyekevu. Mtu mwenye kiburi ni yule ambaye haambiliki, ni yule mtu ambaye anajiamini kupita kiasi, ni yule mtu ambaye hawezi kuongezewa kitu kingine chochote na mwingine, yeye kajitosheleza yeye kama yeye. Na kiburi wake kinajificha ndani ya mtu, anaweza asijijue kama ana kiburi. Mungu atusaidie sana. Na vinatofautiana, hizi level za viburi zinatofautiana. Kuna wengine kiko juu sana kinaonekana na watu wote, na kuna wengine ni kidogo ambacho watu wengine wakioni, hata mwenyewe anaweza asikione, lakini kipo ndani yake. Bwana Yesu na asifiwe sana. Ukiona unafikia pointi ambapo mtu ambaye umemzidi umri hawezi kukushauri chochote au huwezi kusikiliza chochote kutoka kwake, hicho ni kiburi. Ingawa unaweza kuwa unawasikiliza wale kuzidi wote ukaheshimu, lakini yule mdogo humsikilizi, hicho pia ni kiburi. Lakini unyenyekevu ni ile hali ambapo unashuka, unapokea, unashuka, unasikiliza, unashuka, unakubali chochote kile, chochote kile unakipokea, ukijua kabisa kwamba kuna faida fulani ninaipata. Hapa nasema jivikeni unyenyekevu. Tunamnyenyekea Mungu na pia tunanyenyekea wanadamu. Kumnyenyekea mwanadamu sio kumwogopa mwanadamu. Tofautisha hivyo vitu viwili. Na kumnyenyekea mwanadamu sio kuwa mnyonge kwa mwanadamu. Kumnyenyekea mwanadamu ni pale ambapo una uwezo wote wa kuwa na kiburi juu yake, lakini utumii huo uwezo, unashuka. Kuna ile hali unanyong'onyea, unakuwa mnyenyekevu kwa sababu huwezi kufanya chochote kwa yule mtu. Huwezi kuonyesha kiburi kwa yule mtu, kwa sababu ukionyesha kiburi kwa yule mtu, pengine kuna maslahi utayakosa, au kuna hali fulani, matatizo fulani utayapata, kwa sababu ukionyesha kiburi kwa unajikuta unalazimika kunyenyekea. Sizungumzie wale, hapo ni uoga. Unyenyekevu ni ile hali ambapo una uwezo wa kutumia kiburi, mamlaka ulionayo, Nafasi ulionayo, nguvu ulionayo, lakini uitumii, unashuka chini. Ndio unyenyekevu anaosema utujivike. Utu wema, tunapaswa tuwe wema. Unakumbuka Msamaria mwema kwenye Biblia? Biblia inasema mtu mmoja alikuwa akaangukia mikononi mwa wanyang'anyi. Maana yake alikutana na vibaka, wakamtia majeraha, wakampiga. Alafu akapita Mlawi ambaye alikuwa ni Mwisraeli. Alipomwona akapita kando. Pengine alikuwa na sababu zote za kumsaidia, lakini akijiangalia uchumi wake haupo sawa. Akijiangalia anapowahi huko, anawahi hospitalini. Pengine akiangalia huko anakowahi mambo ni mengi. Akaashumu kwenye kichwa chake labda atapita mtu mwingine atamuona kwa sababu si njiani hapo. Akapita. Kwa nasibu au kwa bahati akapita kuhani. Akamwona yule mtu kapata matatizo pale. Na yeye pengine alikuwa na sababu zake. Labda pengine nawahi ibada kwa sababu kuhani ni kiongozi. Pengine nawahi semina mahali fulani. Au pengine huyu mtu kwa nini kaangukia hapa? Huyu ni kibaka, huyu ni mlevi. Huyu ni mjinga huyu. Ndio maana kakabwa mahali hapa. Alikuwa anapitaje pitaje. Kwanza huyu ahudhuriage kanisani huyu. Hatuje kumuona kwenye masinagogi yetu. Sababu pengine zilikuwa nyingi. Lakini alipita Msamaria, Biblia inasema alikuwa mwema kwa yule mtu, akamchukua akatia jeraha, akatia dawa yale majeraha yake, divai pale na mafuta, afu akampeleka kwenye nyumba ya kulala wageni, akatoa na fedha. Ule ni wema ambao ndio Biblia inazungumzia. Sasa ule wema tunapofanya katika roho ni vazi tumelivaa. Ingawa unaweza kuona kutenda wema, mimi nitende wema kama nani? Nitende wema, nimetenda wema, nimechoka. Hapo mavazi yako yameanza kufubaa. Wema wako unaanza uanze kufua nguo zako. Wema wako unaanza kufubaa. Lakini wema wako unavyozidi kuongezeka ndivyo mavazi yako yanavyokuwa mapya na ndivyo unavyozidi kupata kibali cha kuelekea ule mti wa uzima. Bwana Yesu nasifiwe sana. Uvumilivu. Uvumilivu pia ni vazi Mkristo yoyote. Bahati mbaya Wakristo wengi sisi sio wavumilivu, hatuvumiliani hata sisi kwa sisi. Uvumilivu ni tunda la Roho, lakini pia ni vazi. Tunapaswa tuvae uvumilivu na pia kumgoja Mungu na upole na kiasi na amani na mambo mengine yote. Hayo yanaitwa ni mavazi ya rohoni. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kwa hiyo leo tunajifunza hili somo tuweze kutafuta haya mavazi. Huenda mara nyingi sana tunasoma haya kama matunda ya Roho au tiketi za kwenda kumuona Mungu au matendo ya utakatifu. Lakini leo nataka tuangalie kama mavazi. Kwa hiyo unapotembea barabarani na kuangalia mavazi yako, hebu na yeye yarudishe yale mavazi sasa katika roho sasa. Sema, je, na mimi ninao haya mavazi katika roho? Je, ninapotembea na mimi hivi vitu ninavyo? Au ninao aibu katika moyo wangu au katika maisha yangu? Nje naonekana nimependeza, niko smart, navutia, naonekana vizuri, lakini ndani yangu niko tupu. Hauwezi kwenda kumuona Mungu ukiwa tupu. Ndio maana Petro wakati anavua mahali fulani samaki, Bwana Yesu baada ya kufufuka kwake, wakati anavua alikuwa yuko tupu, hana mavazi, yuko katika mtumbi kule anavua na wenzake. Mwanafunzi mmoja aliposema muangalie Bwana kule, ndiye Bwana, Petro alivuruka akaingia kwenye maji, kwa sababu Biblia inasema alikuwa yuko tupu, alikuwa na mavazi. Ikiwa na maana kwamba hatuwezi kumsogelea Mungu tusipokuwa na mavazi. Mavazi haya ya rohoni, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, unyenyekevu, upendo na mambo mengine yanayofanana na hayo. Hayo ni mavazi yetu sisi mbele za Mungu wetu aliye juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mavazi ambayo yanatustiri na yapo mavazi ambayo ni silaha, na wenyewe pia tunapaswa tuwe nayo. Wangapi wanajua kwamba sisi Wakristo ni maaskari? Ni maaskari. Pamoja na kwamba ni wateule wa Mungu, lakini ni maaskari. Ushaona malaika, malaika ana mavazi meupe, si ndio? Lakini utamwona malaika katika roho anazo silaha, ana upanga. Utaona malaika wanavaa viatu vile vya kiaskari, lakini wana mavazi meupe. Utaona wanao dirii zake za chuma hapa za marumaru, pamoja na kwamba na mavazi meupe. Sasa zile ni silaha, na sisi tunavaa pia silaha. Pamoja na kwamba tunayo mavazi, pia tunapaswa kuvaa na silaha juu yake. Viatu vya kiaskari tunapaswa tuvae, upanga tushikilie, ngao tunaivaa katika mikono yetu, ngao ziko zinafungwa mikononi, mikanda tunafunga ile mikanda ambayo ina sehemu ya kuchomekea panga katika ulimwengu wa roho, kwa sababu katika ulimwengu wa roho pia kuna vita vinaendelea. Ulimwengu wa roho uko hivi hivi kama ulimwengu wa mwili tunavyoona hivi hivi. Mungu akikufungua macho sasa hivi katika ulimwengu wa roho, vya kwanza ambavyo tutaviona ni malaika wamekaa pamoja na sisi, pamoja na Yesu Kristo, kwa sababu anasema wanapokusanyika wawili watatu kwa jina lake yupo katikati yao. Hivi hivi tunavyoona, hivi hivi.
Ukiangalia juu unaweza kuona pengine ulinzi wa damu wa nguvu za Mungu umetuzunguka mahali hapo, wingu la utukufu. Na kama wako malaika wengine wanafanya doria kule, unaweza kuona kama vile Elisha alivyoomba mtumwa wake afunguliwe macho, akaona kile kilima chote kimejaa majeshi ya farasi wa moto. Ndivyo katika ulimwengu wa roho. Sasa na sisi katika ulimwengu wa roho kuna watu ambao hawana nguo kabisa, na kuna watu wana nguo chache ambazo ni za kuastiri tu, lakini haziwazuii na baridi, hajajifunga upendo. Na kuna watu wana nguo zote, lakini pia wamevaa silaha, wamevaa dirii kifuani, wamevaa upanga, wameshikilia upanga, wamevaa ngao upande wa kushoto, wamevaa viatu vile. Kwenye Efeso sura ya 6 mstari wa 10 na kuendelea, anasema basi weni hodari katika Bwana, vaeni silaha zote tuweze kupata kupinga ila za Ibilisi. Kwa tunavaa pia silaha katika miili yetu sisi ya rohoni, utu wetu wa ndani tunavaa silaha. Kwa ni lazima pia kuvaa nini? Silaha. Bwana Yesu nasifiwe sana. Sasa tunalisomaje hilo? Hebu tusome sasa pale pale kwenye twende kwenye Efeso sura ya 6 mstari wa 11, tuzisome hizi silaha tukumbushane kwa sababu tayari tunazijua wengi wetu. Waefeso sura ya 6 mstari wa 11. Vaeni silaha zote za Mungu, sio moja, zote, mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuwatimiza yote kusimama. Bali basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa diria haki kifuani, na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho, ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Sasa angalia kule tumejifunza mavazi, unyenyekevu, upole, upendo, kiasi ni mambo ambayo unapaswa unayo. Jumlisha na mengine anasema wokovu, chapeo ya wokovu. Maana yake lazima uwe na wokovu ndani yako. Jumlisha na mengine anasema haki kifuani. Jumlisha nyingine anasema upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa unaweza kuona jinsi gani huyu mtu anapopaswa kuwa na vitu vingi ili awe amekamilika katika utu wake wa ndani. Maana yake mtu akikosa, akiwa na koti zuri, akiwa na jaketi zuri, akiwa na upendo ambao ndio kifungo cha ukamilifu, alafu akakosa hii diria ya haki kifuani mwake, mishale itapita. Ndio maana wakati mwingine hatuwezi kujitumainia tu matendo yetu, lazima tuwe tuna wokovu pia. Lazima tuwe tuna haki ya Mungu. Kwa sababu hizo ni silaha zinazotukinga sisi na mishale ya moto ya yule mwovu. Ndio hapo anasema tuvae silaha zote za haki. Bwana Yesu nasifiwe sana. Warumi 13 mstari wa 12. Warumi sura ya 13 na ule mstari wa 12. Warumi 13:12, Biblia inasema hivi: usiku umeendelea sana, mchana umekaribia, basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Kuzivaa silaha za nuru. Kumbe kuna silaha ambazo ni za nuru, za mchana tunazivaa kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Yesu anavaliwa, ni vazi. Yesu ni simba wa kabila la Yuda, hiyo ni aina yake ya kuitwa. Ni mwamba, ni mwamba, ni cheo cha Yesu. Jiwe kuu la pembeni ni cheo cha Yesu. Ni njia, ni cheo cha Yesu. Lakini pia Yesu ni vazi la kuvaa ambalo linatustiri sisi na aibu na kutusogeza karibu na Mungu wetu. Bwana Yesu na apewe sifa sana. Jina la Yesu na libarikiwe. Lakini sasa kabla ya kuvaa, kabla ya kuyatunza, kabla ya kuyasafisha mavazi yetu, ni lazima tuvue mavazi ambayo tunayo sisi. Kwa sababu shetani hawezi kukuacha hivi hivi tu. Lazima pia kuvike mavazi mengine. Yale mavazi ambayo shetani anaweza kukuvika au wewe mwenyewe ukajivika, ndo kabisa yanakutoa mbali, ni bora tu ungekuwa kama ulivyo. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kwa hiyo kuna mavazi ambayo yanatangulia, ndio maana hapa nasema tuyavue. Hapa turudie pale vile mstari wa 12, mstari wa 12 pale. Usiku umeendelea sana, hii Warumi 12 mstari wa 12.
Usiku umeendelea sana na mchana umekaribia, basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Kumbe tunaanza kwanza kuvua, alafu ndipo tunavaa mavazi mengine mapya. Matendo ya giza ndio yale yale mengine kinyume cha yale ambayo tumeyataja pale. Kama matendo ya haki ni upole, manake hasira na chuki ni matendo au mavazi ya giza. Kwa hivyo jiangalie, kama una chuki manake umevalishwa vazi lingine. Kama hausamehe kuna vazi lipo ndani yako. Kama hauna upendo kuna vazi lingine umepewa ndani yako. Kama sio mpole maanake una hasira, ni vazi. Hasira ni vazi na lenyewe pia. Uasherati ni vazi. Uchungu ni vazi. Kwa hiyo utajikuta kwamba kuna mtu anaweza kaa na mavazi mengine, kabla kuvikwa mavazi ya nuru lazima yavue yale alionayo. Ndivyo Biblia inavyotufundisha tuyavue matendo ya giza, tuyavae, tuvae silaha za nuru, mavazi ya nuru. Bwana Yesu na asifiwe sana. Hata leo hii tutaenda kumwomba Bwana pia akatuvue hayo mavazi. Huenda hauna mavazi mengi, unao vazi moja tu, hauwezi kuvikwa vazi lingine la utukufu wakati hata hilo moja chafu lipo ndani yako. Kwa ni lazima tuyavue mavazi yote ya giza, tuvae mavazi mapya ya nuru ambayo ndio ni ya utukufu. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo pale, nakupa maandiko mengi kidogo ili kusudi uweze kuelewa. Ufunuo 19:7-8. Na tufurahi tukashangilie tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Angalia alivyojiweka tayari, amejiweka tayari kwa namna gani? Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri. Kitani ni vazi ing'arayo safi, kwa maana tafsiri hiyo kitani, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Kwa matendo ya haki ni vazi, unyenyekevu ni vazi, upole ni vazi, utu wema ni vazi, ni kitani nzuri, ni bibi harusi wa Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Sasa tukirejea sasa katika kile kitabu cha Ufunuo 16:15, tunaenda kumaliza. Ni ujumbe tu mfupi, lakini nataka upate kitu. Nikizungumza mengi hata ya kwanza utasahau. Kwa unaenda kidogo kwa awamu. Turudi kwenye Ufunuo 16:15 pale. Ufunuo 16:15. Tuanze kuunganisha haya mambo tuliojifunza na kiini cha somo letu leo. Ufunuo 16:15. Anasema hivi: tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake. Tushajua mavazi ni yapi? Upole, unyenyekevu, utu wema, amani, uvumilivu kiasi. Asiende uchi hata toka ione aibu yake. Biblia inatufundisha kuyatunza mavazi. Kuyatunza mavazi. Tunatunzaje mavazi yetu? Tunatunza mavazi yetu, unyenyekevu wetu, upole wetu tunapaswa tuutunze. Upendo wetu tunapaswa tutunze. Tunautunza kwa namna gani? Kwa kuomba. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa kuomba na kwa kusoma neno la Mungu. Usipolijua neno la Mungu hauwezi kutunza usafi wako au utakatifu wako ndani. Unaweza kuwa ushaupata. Tunapoomba mahali hapa Roho Mtakatifu ashuke, kama leo tumeomba Roho Mtakatifu aje ndani yetu, ameshaingia, ameshajaa ndani yetu. Je, tunatunzaje kile kitu kilichoko ndani yetu? Hilo ndo jambo au hoja ya msingi. Unatunzaje vazi? Mavazi yako unayatunzaje? Vazi lako limechakaa, unalitunza? Kwa sababu usipolitunza ukaliacha, tayari aibu yako inaonekana. Aibu, ndio maana sehemu nyingine anasema katika kitabu cha Daniel, anasema siku ya mwisho ufufuo utakuja, wengine wapate uzima milele na wengine kudharauliwa milele. Unaelewa maana hilo neno? Maana yake hawana dharauliwa kwa sababu wana aibu, wako tupu milele. Hawana vazi lolote ambalo linawasogeza karibu na Mungu. Kwa hivyo wenyewe wako mbali na Mungu daima. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa hiyo tunatunza mavazi kwa kuomba. Tunatunza mavazi kwa kusoma neno. Tunatunza mavazi kwa kufanya ibada kama hivi tunavyokuja. Usipokuwa mtu wa kufika katika ibada, mavazi yako yanachakaa kule. Mungu hakuwa jinga kutuambia kwamba tukusanyike. Unapokusanyika, Biblia inasema chuma hunoa chuma, ndivyo alivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Ukija mahali hapa tu kuna joto, uwepo fulani ule, hata kama mwenzako akuombee, ule uwepo tu ule unakutengeneza wewe kwa jicho ambalo halionekani kwa damu na nyama. Ule uwepo tu wewe kuwepo hapa, unaingia katika hali ya hewa, mazingira mengine katika roho, huwezi kutoka kama ulivyoingia. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mavazi yako yanatunzika ndani. Lakini ukikosa uwepo wa kimungu kukusanyika kanisani kama wengine, uwepo wa Mungu, mavazi yako yanachafuka. Ndio hapo anasema heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake. Lakini unatunza mavazi yako pia kwa kufua nguo zako. Unafua nguo zako pia kwa kila siku kuyaangalia yale matendo. Je, kiwango changu cha unyenyekevu kimepanda, kimeshuka?
Hata sasa hivi ukiwa na nguo, soksi zako zikichafuka, si unaweza kuziangalia? Kama huni uchafu basi unaweza ukazinusa ukajua hizi ni chafu, ukazifua kwenye maji. Vile vile Wakristo ni lazima pia tujichunguze sisi katika maisha yetu. Je, viwango vyetu vya kiroho ni vile vile au vinapungua kwa jinsi siku zinavyozidi kwenda? Je, upole wangu unapungua au unaongezeka? Hasira yangu inapungua au inaongezeka? Hivyo ni lazima tuviangalie, na tukishagundua kuna kitu kimepungua ambacho kinapaswa kiongezeke, basi tunatafuta namna ya kukiongeza kwa kusoma neno, kwa kuomba, kwa kujifunza na kwa kumsihi Mungu. Lakini ukikosa hicho kitu ndani yako, una shida. Njia nyingine ya kutunza mavazi yako, hapo ndo naenda kumalizia katika pointi ya mwisho. Njia nyingine ya kutunza mavazi yako ya ndani ni wewe kumkiri Yesu. Ni wewe kujikana nafsi yako na kumfuata Yesu. Ni wewe kutembea na Yesu kila mahali. Na kuhakikishia, usipokuwa mtu wa kumkiri Yesu katika maisha yako, usipokuwa mtu wa kumshikilia Yesu kila mahali unapokwenda, utaacha vazi lako. Uje kuona watu wakishafikaga mahali, wakiingia tu mahali tu, huwezi kujua tena kama ni Wakristo, huwezi kujua kama ni wanaokoka. Lakini ukiwakuta kanisani, hey, ndio utajua kwamba watu ni watu wa namna gani. Wanaomba, wana matendo yote, lakini wakishafika mahali pengine tofauti na yale mazingira waliokuwepo nao, hawawezi kuonyesha nuru yao hata kidogo tu, hawawezi. Maanake mavazi yao wameshapokonywa pale walipo. Mavazi yao wameshapokonywa. Naomba nibadilishe. Tutaenda kusoma habari moja kwenye kitabu kile cha Marko sura ya 14 na mstari wa 52. Marko sura ya 14 na mstari wa 52. Marko 14:52. Biblia inasema hivi, Marko 14:52. Naomba tuanzie mstari wa 47. Marko 12 mstari wa 47. Fuatilia hichi kisa utaona kitu cha ajabu sana. Na ndio kitu ambacho pia kinatupokonya mavazi yetu wengi wa Kristo siku za mwisho. Na mmoja wao waliokuwapo akaufuta upanga, akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio. Huyu ni Petro huyo. Yesu akajibu akawaambia, je, ni kama juu ya mnyang'anyi mmetoka wenye panga na marungu kunitoa mimi? Kila siku nalikuwa mbele yenu hekaluni nikifundisha, msinikamate. Lakini haya yamekuwa ili maandiko yapate kutimia. Ndipo wakamwacha wakakimbia wote. Mstari wa 51. Na kijana mmoja alimfuata amejitanda mwili wake nguo ya kitani. Rejea kule kwenye Ufunuo 19, anasema bibi harusi amepambwa na kitani nzuri ambayo ni matendo yake ya takatifu. Wengine wote wamekimbia, kijana na nguo yake ya kitani akamfuata Yesu, akawa amebaki pale. Anasema kijana mmoja alimfuata amejitanda mwili wake nguo ya kitani, wakamkamata yule kijana. Naye akaiacha ile nguo ya kitani akakimbia uchi. Sasa rejea kule kwenye Ufunuo 16, anasema heri atakayetunza mavazi yake asiende uchi watu watakaona aibu yake. Kwa huyu amekuwa na matendo mazuri. Anafika pale kwenye kumkiri tu Yesu akaacha matendo yake pale pa, akasema mimi ni bora niondoke kama nilivyozaliwa. Akaacha matendo yake pale, akizani kuacha nguo zake pale na kukimbia ndio heri kwake, lakini habari yake tunisoma mpaka leo. Alizunguka mitaani kote, alikuwa hana nguo. Kamwacha pale kwa sababu amemkataa Yesu. Ukimkana Yesu tu na matendo yako unaacha pale. Ukiwa na Yesu wa kanisani na kwenda shuleni ukaambiwa ni Mkristo, ukasema mimi sio Mkristo, kuondoka, maana yake umeshaacha na matendo yako pale, umeondoka aibu. Ndicho ambacho Biblia iko inatufundisha mahali hapa, kuto kumkana Yesu. Wengi wetu tunamkana Yesu, hatuyatunzi mavazi yetu. Huyu angefika pale angesema wewe ni mmoja wapo, ndio. Wangemshikilia nguo namna hii, angesema mimi siondoki hapa, angekufa na Yesu. Ukitaka kukaa na Yesu, kubali siku zote kuto kuacha mavazi yako. Ukimkimbia Yesu, jua tunaushaacha na mavazi. Huwezi kukimbia na mavazi yako, kitani yako nzuri, upendo wako, unyenyekevu wako, ukamwacha Yesu ukasema ngoja nikaishi nao huko pembeni. Hayupo. Biblia inasema nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Na mtumishi wa Mungu lazima awe na kitani nzuri. Ukimwacha Yesu na kumkana, unamwachia mavazi, unaondoka. Na shetani ndicho anachokifanya sasa hivi kwa Wakristo wengi. Anakamata pale, anakushikilia mavazi yako tu, alafu anakuacha uondoke. Aibu yako unatembea nayo huko. Unaona unashangaa mambo haendi, hichi hakiendi hivi. Kwa sababu gani? Mavazi yako tayari umeacha, unatembea na aibu huko. Hakuna mtoto atakaye kuangalia. Kibali kimeondoka. Lakini lazima umkiri Yesu kila wakati, utembee naye, umkubali kila wakati. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa hiyo tutaenda kumwomba Mungu. Lengo la ujumbe kama huu sio kutoa taarifa, lakini pia kuomba. Haya tuliojifunza, tulioomba kuanzia asubuhi, tunajumlisha na haya ambayo tuna sasa hivi. Tukimaliza tunakuwa tuna package nzuri.
Ya siku kama leo. Tunakuwa tuja kupoteza muda, lakini tunatoka na kitu kikubwa, si ndio? Amen. Kwa hivyo hapo ndipo utakapofikia mwisho wa somo letu, lakini kumbuka kuyatunza mavazi ni kumkiri Yesu, kufanya maombi, kusoma neno, lakini pia na kuhudhuria katika ibada. Hapo unatunza mavazi yako ya ndani, na ndio heshima yako na ndio nafasi yako. Kasome kitabu cha Petro wa kwanza 4:2 kwa muda wako, utapata kitu kingine cha ziada. Mungu atakusaidia mahali hapo na utaweza kuona ni muhimu gani tulionao kutunza mavazi yetu katika roho. Amen. Basi bila kupoteza muda naomba tusimame. Bila kupoteza muda naomba tusimame. Bila kupoteza muda naomba tusimame. Alafu tukamwabudu Mungu na nyimbo moja. Na wakati wa kumwabudu Mungu basi utasema na Roho Mtakatifu. Mwambie Bwana, najua mavazi yangu. Pengine umekosa hili, umekosa lile ndani yako. Unajua unyenyekevu umepungua ndani yako, ni mavazi haya. Mwambie Bwana, naomba uniondolee aibu yangu, nivike mavazi leo hii niwe na heshima na ujasiri wa kusogea mbele zako. Unavyoomba pia muombe na mwingine, ombea na kanisa letu kwa ujumla. Mungu kwa pamoja wote akatutengeneze. Na kwa sababu Mungu ni mwaminifu itakuwa hivyo. Amen. Amen. Tuambie Bwana, tazama ni Bwana, jambo gani usiloliweza?